Toa. Mulifanya kwa hii mkono ya left. Yeah. Name of Jesus Christ.
Shalom, shalom and praise the name of the living God. Wachawi ni ukweli wanakufa. Hii ni mojawapo ya maombi iliyofanyika hapa Kangundo kwa Miracle Tent ya kuua wachawi, na maombi hayo yakawa effective, yakawa na matokeo. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwa matukio baada ya maombi. Hii ilikuwa ni muda mchache wakati wa ibada. Binti huyu alikuwa amefungwa na mtu wake wa karibu sana. Huwezi kuamini, hata yeye hakuweza kuamini nilipomwambia ya kwamba mtu huyu ndio anakuloga na amekufunga. Alishangaa sana. Lakini baada ya maombi na unabii, mambo yaliweza kutendeka. Fuatilia matukio haya. Kwanza angalia deliverance yake na prophecy, alafu baadaye nitakukaribisha kwa testimonies. Karibu.
Usiloliweza. Left hand. Come on, in the name of Jesus Christ. Toa. Mulifanya kwa hii mkono ya left. Yeah. Come on, in the name of Jesus Christ. Come on. Come on. Eh? Yeah. Umefanya nini hapo? Eh? Umefanya nini hapo? Si umeona nikimwambia lete mkono ya left. Ninajua. Ndio hiyo. Pete. Ni nini hiyo? Eh? Umefunga?
Kitambaa ya red.
Kitambaa ya red.
Ring. Inakaa ring na si ring.
Kwa nini mmemfunga?
Asiolewe.
Asiolewe. Anaitwa nani huyu? Eh? Ama amekuja peke yake? Amekuja peke yake tu. Okay. Nimemwambia naomba mkono ya left. Sababu ni kuna kitu naona kitambaa red kwa ile mkono inawekwa pete ya ndoa. Alikuwa anataka kunipatia ya right. Nyinyi mtamfungua huyu. Fungua haraka. Eh? Rudisha yeye huko. Eh? Weka nywele hii ndio kiti yake. Oh, uko naye? Mushikie nywele. Ati mlimnyima asikuja hapa. Ninawaharibia mambo.
Ai, unakuharibia.
Hakuna mchawi atakuzuia kuja madhabahuni. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hata wakiarisha shauri yao. Saa hizi ni kuenda moja kwa moja. Kunyimwa kuja madhabahuni, never. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Hadi saa ile unakuja Kangundo ndio tumbo inaanza kuhara. Wale wachawi wachana na wewe. Gusa mtu mwambie wale wao.
Toi, toi, toi.
Hautoi?
Unafikiri nimemweka miaka ngapi?
Si ninaona hata ni mzee.
Ndio first born. Wengine wote washaolewa, lakini huyu haendi mahali, wote washaolewa.
Okay.
Yeye abaki tu hapo, abaki tu hapo, namkutanisha na watu wenye hata hawezi kuoa.
Unaona vile wamekuwa wakifanywa, wanakutanishwa na fake people.
Nishamuweka ring,
Fake, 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 fake.
nishamuweka. Hakuna mtu anaweza toa hiyo ring hapo. Yangu ni ya red, yaani ya red, hakuna mtu.
Yako ni ya red. Hakuna mtu anaweza toa.
Ai, utatoa aje sasa?
Wewe ni nani uliweka hapo pete? Shosho. Oh, sawa. Geukia mtu mwambie shosho wanakuwa na pete zao pia. Muulize neighbor ni gani hizi uko nazo? Muulize ni ya shosho ama ni ya guka. Lete huyo hapa. Sijamalizana naye. Ai, shosho. Ah, shosho, enda huko shosho. Shosho wewe. Nazuia watu kuolewa. Wewe shosho. Shosho. Toa pete. Kuja simama. Hebu fanya hivi mkono ya left. Wow. Yes. Yeah. So you are naomba mafuta. Mimi nilisema kukufungua sita struggle. Maana nakufungua kwa jina la Bwana. Na watu mikono na hii mafuta. Umeolewa?
Bado.
Bado bado. Hata huyu huyu huyu.
Hapana.
So huyo ataenda sawa?
Amen.
Atakuja ule wa prophet.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah. Hallelujah. Hebu kalia kiti kiasi hapa tu. Umewahi kujua ni nani amekufungaga?
Hapana.
Hujaijua. Unakuwaga rafiki na shosho yako?
Nakuanga rafiki na yeye cause mara mingi
Hivi shada na pete.
cause mimi humfanya masaji ya mwili yote.
Massage. Massage. Hallelujah. Massage. Uliza neighbor ulifanyia shosh massage lini mwisho? Massage. Kwa hiyo unamtwanga massage tu. Massage. Sasa ukiwa na hii mafuta enda ufanyie massage. Utaenda? Si unampenda? Ni shosh, mfanyie massage na hiyo mafuta. Sawa? Ni nini?
Nitamfanyia masaji.
Baada ya maombi ya deliverance which was on Thursday, niliweza kuwatuma watu manyumbani kwa imani waende wakatupe mawe ambaye nilimwagia mafuta kuianoint. Na baada ya hapo, baada ya siku chache, mchawi alikuwa anamloga huyu binti, aliweza kufa kifo kibaya sana, na wote wakajua yale ambayo yalikuwa yamefichika. Hebu sikiliza ushuhuda wa binti huyu.
Aha. Uko chonjo? Aha. Na huko wanaendeleaje? Wako salama? You just come. Ya uzima ni maneno ya uzima. Ya uzima ni maneno ya uzima. Aliyanena Yesu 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 ni maneno ya uzima. Pigia Yesu makofi mazuri.
Naomba microphone. Unaitwa nani? Tukumbushe jina.
Ann.
Ann. Ann, you have testimony. Okay. Mnakumbuka huyu Ann akifanyiwa deliverance? Mnakumbuka kwa ibada ya kuua wachawi? Ni wangapi wanakumbuka? You remember? Nilimwambia nini? Nilimwambia naona akifanyia mshosh massage. Mnakumbuka? Na nikamwambia that shosh of yours ndo amefunga wewe. Mnakumbuka hakuwa hii sura? Alikuwa mweusi amechoka. Amen. Are you the one ulikuwa unafanyia shosh massage?
Ni mimi.
Okay. Tuambie what happened.
Bwana asifiwe church.
Amen.
Mi naitwa Ann, namshukuru Mungu kwa yale amenitendea. Kwa kweli nimeona mkono wa Mungu kutoka kwa haya madhabahu. Tukasumbuana, ukaniambia utanipea hiyo mkono, nikakwambia hapana.
Oh, wakati wa deliverance sasa.
Yes. Tulisumbuana mpaka wakati uliishika. Vile uliishika nikasikia nimeishiwa na nguvu, nikaanguka. Mimi nilijipata hapa.
Hapa mbele.
Yes.
Umelala tu hapa mbele.
Yes. Sasa ukanifanyia, sikuwa najua niko wapi.
Yeah.
Lakini after deliverance ukaniambia kitu moja, unajua shushu ndiye uanga na kufunga. Sikuamini
Hukuamini
sababu shushu wangu nampenda na sioni kama anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
sababu unampenda.
Kwa ile urafiki, yani ule ukaribu.
Ile urafiki wa shada na pete, urafiki wa 30 na 40. Hii mic pandisha sasa. Hiyo urafiki uka sio zote kwenye nani main pale kwenye nani receiver yake. Ukasema I you are shosh na vile namfanyia massage.
Yeah.
How now?
Yeah. Nilikataa, nikasema haiwezekani.
Ukakubali tu hapa ki hivi ili yaishe.
Nilikubali iishe. Nilikubali iishe, lakini kwa roho nilikuwa nasema hawezi nifanyia kitu kama hiyo.
Shosh hawezi nifanyia kitu kama hicho.
Hawezi nifanyia.
Juu mnapendana.
Sasa wakati hiyo ibada tu ilikuwa ibada ya kuwa wachawi.
That service.
Yes.
Hata hii ya leo ni ya kuua wachawi.
Sasa ukatuambia
We, hata hii ya leo ni ya kuua wachawi. Haleluya. Salimia neighbor, mwambie kama unakuaga mchawi basi leo ni wewe tunashughulikia.
tukue na hizo majina list ya wachawi.
Mkaandika list ya wachawi.
Na ukaniambia nataka kwa hiyo list shosho yako akuwe number 1.
Yeah. Kwa hiyo hauko umemwandika?
Hapana, sikuwa nimeandika.
Kwa sababu sasa how comes Shosho anaweza kuwa mchawi? Sasa ninamwandika Shosho na mnamfanyia massage kwa mchawi vipi sasa?
Sikuwa naamini kama anaweza.
Na mimi niko close na yeye. So hukumwandika. You remember nikimwambia?
Sikumwandika.
Nilimwambia nataka your shosh awe hapo juu kwa na ukamwandika.
Nilimwandika akuwe wa kwanza, nikamweka wa kwanza.
Yeah.
Sasa ukatuambia tuchukue mawe. Kila mtu akuwe na mawe na usilete mawe ya mchanga yenye hata ikikugonga huwezi sikia uchungu.
Yeah, mawe mawe.
Mawe ile ngumu. Mimi nilikuwa na mawe yangu na yangu ilikuwa sharp.
Leo nazikumbusha hizo mawe zifanye kazi. Zigonge wachawi.
Ukaanoint hiyo mawe na ukatuambia usiende usidrop, yani usiachilie, tupa ukimaanisha.
Yeah. Yeah, ukimaanisha.
Ulituambia tutupe tukimaanisha.
Yeah, kwa imani.
Sasa mimi ni vile nilirudi Utawala, nikaenda nikachukua hiyo mawe usiku na nikaimagine pahali yeye uanga anakaa.
Yeah.
Na nikairusha na hasira yote na nguvu yote. Nilirusha.
Mahali anakaaga.
Vile, yes. Vile nilirusha hakumaliza nini.
Yeah.
But before that ulikuwa umenianoint mikono.
Yeah.
Na ukaniambia sasa uende na umake sure umeenda kufanya shosho yako massage.
Umfanyie shosh massage.
Uliniambia hivyo.
Mnakumbuka hiyo? Nilimwambia I make sure ameendelea na massage. What happened?
Sasa alinitumanishia fare kutoka nyumbani.
Nyumbani.
Yes. Akaniambia niende nyumbani, ananihitaji, mwili yake si mzuri.
Yes. Umfanyie massage.
Yes.
Yeah. Na saa hiyo nimeanoint mikono yako.
Mimi nikaenda. Yes, mikono yangu ilikuwa yes.
Nimemwagia mafuta.
Mimi nikaenda Nyumbani vile nilifika nyumbani, vile tu nafanyanga kawaida ile mafuta natumianga tu.
Yeah. Unaitumia tu una massage.
Yes. Lakini sasa vile nilianza, alianza kulalamika.
Yeah.
Alikuwa anasema hapana, hii si kama ya siku zile. Vile unanifanyanga nasikia, sio vile saa hii nasikia. Because by then nilikuwa nafanya massage, unapata hata amelala.
Amelala vizuri. Bana ana nyota yako.
Sasa nikimfanya massage alikuwa anasema, ai, now comes leo nasikia moto. Nasikia moto, unanifanya massage nasikia moto.
Mwaki.
Mbona ile ya leo iko tofauti? Nikamwambia shosho, iko tofauti aje? Hii ndio mafuta natumia, hii ndio mafuta natumianga.
Na mikono ni ile ile.
Hii hivyo tu ndio mimi hukufanya. Akaniambia hapana, ya leo iko tofauti na sasa sioni kama utakuwa unanifanya hii massage. Sababu ya leo si kama ya siku zile. Unless uniambie ni nini inaendelea. Nikamwambia kuna kitu inaendelea. Sasa vile nilimaliza aliniambia hutanifanya massage tena.
Hautanifanya massage tena.
Tena. Kwa nilimwacha mwili inawasha.
Yeah.
Ni kama anachomeka. Anasema mwili imejaa moto.
Yeah.
Sasa mimi nikarudi. Vile nilirudi sikumaliza 7 days. The sixth day mama alinipigia simu akaniambia, Shosh hayuko vizuri. Nikamwambia nini imefanyika? Akaniambia hayuko vizuri. Nikamwambia sawa, Mungu atamponya tu.
Yeah, Mungu atawa.
Mpelekeni hospitali. Akasema hapana, hata hakuna haja tumpeleke hospitali kwa hata meno imeshikana. Nikasema mimi sina la kusema, Mungu atamponya tu. The seventh day alikufa saa 9 ya usiku. Ile kitu ya
Wewe unapiga makofi ya kulegea namna hiyo wakati Yesu ametenda. Haleluya! Hata wakwako wanakwenda kumuma mchanga. Haleluya! Sema waende. Yaani wanadamu wanakupangia yao, kumbe Mungu ana mipango yako. Ambia neiba, Mungu anakuwazia mema. Mwambie anakuwazia mema. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Daima milele ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Daima anakuwazia mema. Simba wa Yuda anakuwazia mema. Daima milele ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Daima milele ananiwazia mema, ananiwazia mema. Daima milele ananiwazia mema. Huyu. Naamini Mungu amejenga imani yako na umeona kwamba ni kweli wachawi wanakufa. Kwa bahati mbaya sana, wachawi ambao wanawaloga watu ni watu wao wa karibu sana. Nani anakuloga? Je, unaamini kwamba anaweza kufa? Biblia imesema usiruhusu mchawi aishi. Kama hataki kuokoka basi afe, sababu mchawi ni mtu mbaya sana. Atazuia maendeleo, atazuia baraka na atakushikia nyota na atakukanyagia kabisa. Nataka uamini Mungu ili kwamba wachawi waweze kuzama. Wale ambao wamekuwa wakiwasumbua watoto wenu, wakikusumbua wewe na maisha yako, biashara, nini, kila kitu. Nitumie majina ya mtu ambaye unamshuku amekuwa mchawi akiwatesa. Lakini pia nitumie sadaka ya vita, warfare sacrifice, iandamane na majina ya huyo mchawi ama ya hao wachawi. Sababu wengine wanalogwa na mchawi mmoja, lakini wengine wanalogwa na wachawi wengi. Niambie tu prophet, huyu mtu ninamshuku, alafu mimi nitamwangalia kwa macho ya kinabii. Fuatilizia na sadaka ya vita Uniambie mchawi azame na atazama in the name of Jesus Christ. This Sunday tunaendeleza ibada ya kuwa wachawi, na every Thursday ibada ya kuwasha nyota yako iweze kuangaa na kung'aa. God bless you so much. Kama huja subscribe hii channel, just subscribe and share na marafiki. Na kama wewe ni partner ulituma partnership fee na haupo kwenye group ya WhatsApp ya partnership, WhatsApp group, please let me know ili nikuweke huko uweze kumtumikia Mungu kama wale wengine. Shalom, tutashinda. God bless you. Amen.